Kwanza Kwanza unapokuwa SHIUMA, maana yake ili upate hiyo mikopo kuanzia sifuri mpaka milioni hizo 4, ni lazima kwanza SHIUMA wakutambue.
Labda ungevuta kidogo hii microphone.
Mfano unapokuwa sasa wewe unataka mkopo mkoa wa Kilimanjaro, maana yake kabla haujafika kwa afisa wetu maendeleo mkoa na halmashauri huko, lazima kiongozi wa SHIUMA hapa ajue kwamba wewe ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Kwa sababu hivi leo wewe hauko kwenye kundi la mfanyabiashara mdogo mdogo, maana yake ukienda kwa afisa maendeleo huko kwa ajili ya kufuatilia huo mkopo, yeye atakutambua vipi?
Okay.
Maana yake ni lazima kiongozi wa SHIUMA eneo husika akutambue na akudhibitishe kwamba wewe kweli ni mfanyabiashara mdogo mdogo, una kibanda pale soko la Mbuyuni, una kibanda maeneo mengine. Kwa hiyo moja kwa moja utakuwa na sifa hiyo ambayo ndio ya kupata huo mkopo ambayo umeelekezwa na Mheshimiwa Rais. Hilo la kwanza kabisa ndio maana ya halisi ya kuwa na SHIUMA.
Sawa.
Lakini maana nyingine ni kwamba hakuna sehemu ambayo haina utaratibu. Maana yake kila sehemu ina utaratibu wake. Hata unapokuwa kwenye chama chochote, chama cha siasa, vina utaratibu wao, na SHIUMA ina utaratibu wake, na utaratibu ndio huu. Mfano nikupe mfano mdogo mzuri kwamba kuna vijana wetu hawa vijana wa bodaboda ni vijana ambao ukiwaangalia nao SHIUMA inawatambua kwamba ni wako ndani ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Sasa wao mkopo wao kidogo hauendani na hii mikopo moja kwa moja ya mfanyabiashara ambaye yeye ana kibanda au ni mfanyabiashara anaitwa machinga.
Yeah.
Sasa nikupe kidogo kwamba labda huyu, maana mnajua baadaye ungenieleza kwamba na huyu kijana wa bodaboda na kijana wa bajaji anapataje mkopo kupitia NMB.
Yeah, ndio nataka nijue pia.
Maana nilijua tu huko lazima utafika kwa sababu wengi wanauliza sana hilo swala.
Yeah.
Unapokuwa unaendesha pikipiki, wako wale viongozi ambao wanawasimamia hawa vijana waendesha pikipiki hizo. Kwa hiyo utakachokuwa unafanya kwanza, unatakiwa uchukue kitambulisho. Yaani kitu kinachokutambulisha cha kwanza kwamba wewe ni SHIUMA, kwanza kitambulisho wewe kikuhusu.
Okay.
Yaani hiyo ni sawa na kadi ya mpiga kura kwamba uweze piga kura mpaka uwe na kadi ya mpiga kura. Kwa lazima hiyo kitambulisho cha mjasiriamali mdogo mdogo, mfanyabiashara mdogo mdogo ukipate. Lakini cha pili, ukishakipata basi utapata barua ya kiongozi wako inayokutambulisha. Lakini utafungua account NMB. Hapa nazungumzia upande wa vyombo vya moto sasa.
Yeah.
Ili ujue kwamba Mheshimiwa Rais amegusa kila sehemu. Unapochukua sasa kile chombo, ujue kwamba unapokuwa na kile chombo lazima tujue una leseni ya udereva.
Okay.
Lazima zizingatiwe vigezo na masharti vizingatiwe. Alafu unapokuwa una leseni basi utalipa 20% ya chombo. Maana yake kama unataka pikipiki ya milioni 3 utalipa 20% ya chombo. Maana yake unapolipa 20% ya chombo, maana yake utaenda sasa na ile barua, alafu benki NMB watakuongezea fedha na ili wakununulie chombo.
Okay.
Lakini wanapokununulia kile chombo kama ni ile pikipiki utakuwa unarudisha hela ndogo tu. Maana yake hutokuwa unarudisha zile fedha kubwa ambazo wanapewa kwa mahesabu makubwa, alafu saa nyingine wanashindwa. Lakini pia kile chombo wataikata bima ile kwa ajili ya kigongwa, ukigonga basi uweze kulipwa na bima. Lakini ni lazima sasa iwafunge GPS kwa ajili ya ufuatiliaji. Kwa upande wa pikipiki hizi za magurudumu mawili, lazima ufate huo utaratibu, lazima uweke asilimia hiyo 20 ya chombo, alafu ndio utapewa hiyo. Lakini kwa upande wa bajaji unajua kabisa huu mkopo mwisho ni milioni 4.
Ndio.
Sasa utaniuliza mbona bajaji ni milioni 11, mbona imezidi? Sasa hapa wanachofanya, wewe utakuwa benki watafuata utaratibu huo huo wa kuwa na leseni, ukatiwe bima chombo hicho, ifungwe GPS, lakini wewe utalipia kilichozidi. Maana yake kama bajaji ni milioni 10, wewe utakuwa unalipia milioni 6. Maana yake utaweka kwenye akaunti milioni 6. Kwa hiyo benki wao watakuongezea milioni 4 ili ununue hicho chombo. Kwa hiyo hapa nilikuwa naweka utaratibu mzuri ili maana inaweza mtu akapiga simu hapa akasema na sisi viongo bodaboda umetutaja humo na sisi tunakopaje?
Yeah.
Usifikiri kwamba na wewe bodaboda au bajaji utachukua kitambulisho cha 20,000 uende upewe. Hapana, lazima izingatiwe zile taratibu za sheria za barabarani na namna chombo kinachotakiwa kiwe. Kwa hiyo hiyo nilikuwa naweka vizuri ili ieleweke hivyo kwamba utaratibu uko hivyo.
Sawa.
Naam. Lakini lingine Unajua unaweza ukawa unatoka kwa wazazi wako kwenda kujitegemea, ukawa umeanza biashara. Sasa unapoanza biashara maana yake huna mtaji, sio? Sasa ili uwe umekuja sasa umefungua kibanda chako cha shilingi 100,000 au unauza karanga zako sehemu, umeweka kibanda chako hapo unauza, mtaji wako ni 100,000, lakini unahitaji kuwa na mtaji wa shilingi milioni 4 au mtaji wa shilingi milioni 3.
Yeah.
Sasa unafikiria ufanye nini? Maana yake wewe utaangalia, sisi ni wafanyabiashara wadogo wadogo, viongozi wetu ni wakina nani? Utaambiwa katibu yuko hapa, ndugu Kavishe. Kwa hiyo utamfuata ndugu Kavishe hapa, bwana Kavishe, bwana mimi ni kijana wako, nafanya biashara pale stendi na kibanda changu, mimi nataka, nina shida na milioni 3, milioni 4. Kwa hiyo Kavishe sasa ndio maana ya SHIUMA. Kwa hiyo Kavishe sasa ambia, aha, basi hamna shida, wewe kachukue barua mwenyekiti wa mtaa wako. Ehe, ukishachukua basi nenda tafuta 20,000 kalipie kitambulisho hichi cha mfanyabiashara mdogo mdogo. Ukishalipia basi nenda kwa afisa maendeleo wa kata, atakupa utaratibu. Ukishalipia utasubiri kitambulisho chako, na kabla ya kitambulisho hakijatoka, ukishakuwa na ile namba ya NIDA ile, maana yake ukienda benki wakiangalia tu watajua tayari umeshalipia nini kitambulisho. Unaweza ukalipia kitambulisho cheo cha mfanyabiashara mdogo mdogo, ukalipia leo, kisitoke leo, kesho wala kesho kutwa.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo wako watu ambao wameshatoa ushuhuda. Nilikuwa Tanga kule, kuna mtu ametoa ushuhuda jana kwamba yeye amelipia kitambulisho hata kabla hajapata, kaenda benki, mfumo ukamsoma, na ndani ya siku 14 amepewa mkopo na anaendelea maisha yake. Alikuwa na mtaji wa shilingi 500,000, amechukua milioni 3, ameongeza ile mtaji wake, kibanda kimekuwa kikubwa. Hiyo ndio maana halisi ya kuwa na SHIUMA, lakini ndio maana halisi ya SHIUMA kuunganika na serikali, na hiyo ndio maana halisi ya rais kuwasaidia wafanyabiashara wadogo wadogo kwa kupitia hiyo mifumo ya kuwa na chama cha kuwasemea, maana yake SHIUMA ambaye ni chama cha wafanyabiashara wadogo wadogo.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kukopeshwa fedha kienyeji, kwa sababu unapokopeshwa fedha kienyeji huwezi kujulikana utaipata wapi. Na fedha hizi Mheshimiwa Rais alizielekeza benki, kwa sababu benki ndio wanajua mambo haya ya ukopeshaji.
Sasa.
Maana yake ungekuja ukampa mwenyekiti hapa, kopesha watu wako, baada ya mwaka tungeongea mengine. Lakini benki wameweka utaratibu huo na rais ameweka utaratibu huo, na hiyo ndio lengo la kuwa SHIUMA, na ndio lengo la kusema tunaiunga serikali yetu mkono, na ndio lengo la kusema kwamba Mama Samia anaupiga mwingi.
Sasa. Sawa sawa. Nilikuwa natamani kuna jambo nataka kuongeza.
Nikujazie kidogo hapo. Sisi SHIUMA kama mkoa wa Kilimanjaro tuko kuanzia kata, wilaya mpaka mkoa. Kwa hiyo huyu mfanyabiashara mdogo pale kwenye kata yake kuna kiongozi wa SHIUMA pia. Kwa hiyo unapofika pale wewe ni mfanyabiashara mdogo, lazima kuna kiongozi wa SHIUMA.
Okay.
Kama hujui, ukienda kwa mtendaji, kiongozi wa SHIUMA ni nani pale? Mtendaji pale anajua kiongozi wa SHIUMA kwenye kata yake ni nani.
Yeah.
Kwa hiyo moja kwa moja anaelekezwa pale, anaendelea kupata huduma. Kwa hiyo SHIUMA iko imepanuka kwa sasa.
Sawa sawa.
SHIUMA iko kila mahali, tuko tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuwahudumia wale watu. Na kingine ninachotaka kuongezea pale, hii fursa ya Mheshimiwa Rais ni inatakiwa kila mfanyabiashara aichangamkie, kwa sababu ni fursa ambayo inaenda kufanya ile mfanyabiashara mdogo ajikwamue, aweze kuwa mfanyabiashara mkubwa.
Okay.
Na rais aliona afanye hivyo kwa sababu kuna mtu unakuta anafanya biashara ndogo, lakini ana uwezo mkubwa sana wa kupanga biashara yake na kuhakikisha anapata kipato zaidi, lakini anashindwa kwa sababu ya mtaji. Anapopata mtaji ule anaenda kuongeza na kuwa mfanyabiashara mkubwa, na hatimaye taifa linapata mapato.
Yeah.
Ndio mpango mzima.
Okay, sawa sawa. Kumbuka hawa ni SHIUMA Tanzania, taasisi kuu ya machinga ambayo inapatikana kwa kushirikisha umoja wa machinga wa mikoa yote Tanzania kuunda shirikisho. Mambo yako uzuri kabisa. Tuko hapa na Hakimu Msemo, mratibu wa makongamano toka SHIUMA Taifa, lakini pia na kanda kaskazini kwa pia Willy Steven Kavishe, katibu wa SHIUMA katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Labda unisaidie Hakimu Msemo hapa. Machinga ambaye tumemzungumzia hapa ni mtu ambaye mtaji wake unaanzia 200,000 mpaka milioni 4, si ndio? Vipi kwa mazingira ambayo umejaribu kuwaeleza namna ambavyo serikali inajaribu kuwasapoti ni katika mfumo ambao huyu mfanyabiashara atakuja atakuwa na mtaji mkubwa kuliko ule ambao alikuwa nao. Baada ya hapo huyo mtu tunasema sasa kwa heri kwenye jukwaa la SHIUMA, au mnaendelea kummaintain vipi huyo mtu?
Sasa SHIUMA, wewe kula kuwa kwenye chama chochote ni hiari.
Okay.
Hata SHIUMA sidhani kwamba katibu analazimisha mtu kuwa SHIUMA.
Sawa.
Hapana.
Na unaweza ukawa SHIUMA, ukawa una maduka yako, una mtaji wa milioni 100, lakini ukawa ni mwanachama wa SHIUMA, hukataliwi. Lakini unapoenda kwenye vigezo vya kukopa sasa hizi fedha, mfumo utakuwa umekutoa. Maana yake lengo la rais yeye, Unajua, tunaposema tumuinue mfanyabiashara mdogo mdogo, maana yake ni kumuinua kama sera inavyosema.
Yeah. Okay.
Unapomfikisha sehemu fulani unaachana naye. Ni sawa na unakuwa mtoto wako unamlea, kisha kuweza kujitegemea, unamwacha akaendelee na maisha mengine.
Yeah.
Kwa hiyo kazi ya Mheshimiwa Rais aliyokuwa anaifanya au maono ya Mheshimiwa Rais ni kuwavuna tu wafanyabiashara wadogo wadogo, kuwapeleka kwenye lengo ambalo linahitajika afike, then akiachiwa hapo. Naamini ukiwa na uwezo wa kuwa na kuchezesha ile milioni 4 yenyewe ukaenda ukawa umefikisha mpaka milioni 20, 15, maana yake unaenda kuanzisha kiwanda chako kidogo kidogo. Maana yake unaweza ukaenda Sido nani hizi ukafanya ukapata nini sasa ukatengeneza kiwanda chako cha mikate.
Okay.
Sasa huwezi kuwa na kiwanda kako ka mikate kenye milioni 30 ukajiita wewe ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Hiyo itakuwa ni ngumu kidogo.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndio majibu ambayo naweza nikakupa ya swali lako lilouliza.
Sawa sawa. Sasa hivi tukitazama serikali inapambana sana kuhakikisha mnakuwa na mazingira mazuri. Hata nimeona Iringa kuna watu pia wamejengewa hadi soko. Wote ambao wameingizwa kule ni ambao mnawamiliki nyinyi SHIUMA na Wamachinga. Kuna hii hali ya kwamba nyumba inajengwa lakini nyinyi baadhi hamtaki kukaa kulala chumbani kwenye ile nyumba ambayo mmejenga na ina vyumba safi, mnaamua kulala jikoni kwa wengine kuamua kuendelea kuwa wachuuzi badala ya kwenda kutulia eneo hilo ambalo unakuta wameboreshewa na serikali kama inavyoonekana kuwajali. Hawa watu mnawasaidiaje? Kwa sababu watu pia wanatizama mzunguko wa fedha pia ulivyo.
Kwanza wakati kipindi kile wafanyabiashara wanafanya kazi kiholela, walikuwa wanawaumiza watu wengi sana.
Kivipi?
Una duka lako la milioni 50, unauza, unalipa kila kitu serikalini. Anakuja mfanyabiashara mdogo mdogo, hicho unachouza anakuja anauza hapo nje kwako. Kuna watembea kwa miguu, kuna watembea vyombo vya moto barabarani. Hivi unafikiri hali ile ilikuwa ni hali nzuri? Ilikuwa ni hali ambao wengine wanaumia. Sasa kwa sababu ya hali ile, rais akaona hapana, ajenge masoko, na kila halmashauri ilielekezwa ijenge masoko kwa ajili ya wale wafanyabiashara wanaofanyia kule waende wakafanye kwenye maeneo yao. Lakini Mheshimiwa Rais, ukiangalia kila mikoa imejengwa masoko.
Okay.
Nilikuwa Tanga, kuna soko kubwa sana limejengwa, na ile soko lilivyojengwa zimepelekwa huduma muhimu. Maana yake imepelekwa stendi ya daladala, imepelekwa nini, na kumechukuliwa yale masoko ambayo hayako kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo ni kumuondoa tu soko hili kulipeleka soko lingine, na sehemu yoyote ukishapeleka huduma muhimu, maana yake wanafanya biashara wanaenda.
Wanafanya biashara.
Okay.
Lakini kwa katika kuwapanga watu, si wote ambao wataelewa, lakini wale ambao wanaelewa wataenda kufanya kazi kwenye mazingira mazuri. Na wewe kama umepangwa, na ndio maana unapoenda kukopeshwa hii fedha, hauendi tu kukopeshwa, unaangaliwa sehemu ulioweka bidhaa zako ni sehemu sahihi.
Yeah.
Lakini sifikiri kwamba umeweka tu pale stendi ni sehemu ya magari ya kukaa, wewe unaweka kitu chako hapo au kibanda chako, alafu katibu aje akuidhinishe kwamba wewe uko sehemu sahihi. Kwa hiyo lazima ukae sehemu sahihi, alafu ndipo utapata hii fursa. Sasa usipokaa sehemu sahihi, maana yake utakutana na sheria. Maana wako watu wanapita kuangalia mji ukae smart uwe vizuri.
Okay.
Wako askari wanapita wakiwa chini ya halmashauri, huwa wanapita kwenye majiji, kwenye wilaya hizi kuangalia maeneo yako mazuri. Mfano, nilifanya ziara pale Arusha, nikaona watu wa mama wanakuja jioni wanapaka barabarani kabisa, na hata magari yakija. Sasa unampa sasa askari serikali kazi tena ya kukuondoa eneo lile, na wakati umeshapewa eneo.
Yeah.
Unakuta mtu ana kibanda sokoni, amemweka mtu anauza kibanda chake sokoni, alafu anatoa mzigo mwingine anaenda kupanga barabarani. Sasa huu ni uchokozi. Sasa unapoichokoza serikali, maana yake itafika sehemu sasa serikali ikikuondoa, ndio zile kelele unasikia serikali inakuonea. Hapana, lazima unapofanya jambo lolote, hata biashara, ufuate utaratibu. Hata wewe redio yako hii huwezi kwenda barabarani ukaiweka pale brother. Una sehemu umeweka, ukatafuta nyumba, ukaweka utaratibu mzuri ili ufanye kazi kwa utaratibu Mzuri. Na hao sasa unaosema kwamba wanakataa kulala chumbani wanalala sebuleni, madhara yake ukilala sebuleni, maana yake akija mgeni hodi atakuona umelala sebuleni, atakutangaza unalala sebuleni kwa nini? Na wakati kuna vyumba.
Okay.
Unaona. Kwa hiyo hayo ndio mazingira mazuri ambayo serikali imeamua kutuwekea, lakini wale wanaokaidi sisi hao hatuwabariki wala hatuwaungi mkono.
Je, wale wenye taswira kichwani mwao kwamba mfumo ambao unakwenda kwa ikiwa masoko na ambavyo SHIUMA mnawasimamia, kama mnakwenda kuua wamachinga, maana halisi ya machinga ambaye muda wote anaangaliaga tu eneo ambalo tayari kuna ile rasilimali ambayo anaweza kailisha kwa wakati huo, hawa mnawatizama vipi na mnawajibu vipi?
Unaposema mfanyabiashara mdogo mdogo, maana yake ni yule mtu yote anayefanya biashara ndogo ndogo.
Ndio.
SHIUMA haijamkataza mtu kuwa na bidhaa zake kuzikamata na kutembea nazo.
Okay.
Tunapozungumzia hapa ni ile kupanga eneo ambalo haliko rasmi.
Sawa.
Unaweza ukamkuta mtu ana mabeseni yake, ana maneno yake, ana vifaa vyake na nini anatembeza. Huyo ni mtu ambaye anatembeza biashara zake kama machinga. Na duniani kote wako hao, hauwezi kuwakataza.
Ndio.
Sasa changamoto, labda uniulize swali kwamba utamtambuaje ili apate mkopo huu ambao ni wajasiriamali wadogo wadogo, wafanyabiashara wadogo wadogo.
Sawa sawa sawa.
Hiyo inakuwa changamoto kidogo kwamba wewe uwe unazurura lakini uwe na ofisi.
Kuna sehemu unatokea.
Kuna sehemu, yani wewe si hapa, unatokea hapa lakini unatoa habari huko mtaani, lakini ofisi yako ni hii, yani Banana.
Ndio. Banana. Okay.
Kwa kituo chako ni Banana. Kwa hiyo tukija kama benki, wakija kama maafisa wa benki, unapatikana wapi?
Sawa sawa.
Banana. Wakija hapa wataona ni ofisi yako.
Okay.
Huko kutembea wao hawana story nao.
Na anasema nyie.
Wewe umejiongeza.
Sawa sawa. Hebu labda pia utusaidie SHIUMA, naona mna muda mrefu kidogo tangu mmeanzishwa. Mpaka sasa mna wanachama wangapi? Tukiangalia kwa kanda hii ya kaskazini nadhani katibu utatujuza hapa kwa mkoa.
Hii kanda ya kaskazini wako wanachama karibu 18,000 na najua kupitia ile kongamano ambalo linaenda kufanyika kesho, ina maana wanachama wataongezeka zaidi kwa sababu hatujawahi kupata kongamano kama hili. Na kama nilivyosema awali, SHIUMA iko kata, wilaya na mkoa. Na kinachoenda kufanyika kule, ina maana lazima mfanyabiashara mdogo ajirejisti kama mfanyabiashara mdogo. Na huyu mfanyabiashara mdogo tunasema sisi tunahudumia masokoni na nje ya masoko. Maana nje ya masoko kuna sehemu maalum ambazo tayari tumeziombea hata halmashauri hawa wafanyabiashara waweze kufanya biashara hapa ili iwe sehemu yao maalum ya kutokea.
Yeah. Okay.
Kwa mfano hawa machinga unaona wanatembeza vitu. Kuna sehemu maalum wanatokea.
Sawa.
Ina maana wanaenda kutembeza. Wakirudi wanaingia pale. Kwa hiyo wanatambulikana na kiongozi wa eneo husika pale.
Sawa.
Na isitoshe huyu mfanyabiashara mdogo, maana kwamba kiongozi yule wa kata anapokwenda kumtambua yeye katika biashara yake, ni lazima, kwa mfano hili swala la kitambulisho chake, lazima yule kiongozi wa kata anayetokea ahusike pale, kwa sababu anamjua huyu mfanyabiashara ni mfanyabiashara kweli. Hata kama anatembea, kile atakachokipata lazima kitaonekana na huduma zake anazipatia hapa. Kwa maana hiyo yule kiongozi anawajibika kuhusu yule mtu. Na kiongozi wa kata, kwa mfano mtendaji, hawezi kupata shida sana kwa sasa, kwa sababu tayari tushatengeneza mazingira mazuri. Hapo awali hawa wafanyabiashara walikuwa wanateseka kwa sababu hawana kiongozi anayetokana na wao. Sasa hivi kiongozi anayetokana na wao yupo, anayejua uchungu wa machinga ukoje yupo. Ndio maana tunasema kiongozi yule aizinishe kile kitambulisho, kwa sababu tayari anamjua, na yule mtendaji wa kata pale wa serikali yuko pale anamtambua yule kiongozi ambaye tayari anahudumia wale machinga. Kwa maana hawezi saini kile kitambulisho, ile fomu yake kiholela, lazima awe ametambua.
Sawa.
Sasa katika hii huduma, hii fursa ambazo rais anazotoa sasa, kuna ambao wanaweza akachepuka kaenda labda bila kupitia kule. Sasa nafikiri hiyo naona tutaiwekea angalizo zuri tu. Ikifika kule ile fomu iangaliwe, je, kiongozi wake wa SHIUMA amesaini?
Okay.
Kama amesaini pale tayari yuko tayari kupewa huduma.
Okay.
Kwa hiyo naona tunaenda vizuri. Na sasa hivi serikali inatuhusisha kwenye mambo yote. Serikali haiwezi kufanya kitu sasa hivi bila kutuhusisha sisi SHIUMA kama ni sehemu ya wafanyabiashara.
Ndio.
Kwa mfano kama kutengeneza soko, lazima tupate maoni wapi panafaa wale watu fulani kutoka mahali fulani ili waweze kukaa sawa na warizike, wasije wakatoka toka. Kwa hiyo lazima tunaridhiana pande zote, ndio huduma inaweza kufanyika pale au miundombinu inatengenezwa pale. Miundombinu mbaya ile inayotengenezwa labda viongozi wanatengeneza bila kutuhusisha, ndio inaenda kuleta kitu kama hicho, kusema mtoto analala sebuleni badala ya kulala chumbani. Maana yake hawakuwahusisha wale watu wapi rafiki katika biashara zao na nini kifanyike pale ili wao waweze kupata riziki.
Sawa sawa. Okay.
Ile riziki inatengenezwa kwa sababu wale machinga huwa wana tabia ya kutega. Wanaangalia hapa ni wapi wanaingiza watu wengi sana. Ndio maana unakuta stendi, unakuta mahali kuna soko, Kwa hiyo wanatega zile nafasi zile ambazo zinaonekana zinapitisha watu. Kwa hiyo wakitengenezea utaratibu mzuri wanaingia pale, hata kama ni sehemu imejengwa, kama ni sehemu rafiki, wanafanya biashara zao kwa uhuru, hawana shida kabisa wa machinga wa mkoa wa Kilimanjaro.
Sawa sawa.
Ndio.
Labda sasa nije kwako hapo Hakimu, kwa nini ni muhimu ni shiriki kongamano la SHIUMA hapo kesho?
Kwanza makongamano haya yako nchi nzima na ziko mikoa ambayo wameshafanya, na hata juzi tulifanya Tanga na wanachama wengi sana walishiriki kongamano lile.
Ndio. Okay.
Kulikuwa na wanachama wa SHIUMA zaidi ya 1200 walishiriki, na mkuu wa mkoa pale alikuwa ni mkuu wa mkoa ule wa Tanga, dada yetu Batilda Buriani.
Ndio. Yeah.
Na ni muhimu sana kesho sana kwa mfanyabiashara yoyote ashiriki hilo kongamano, kwa sababu inawezekana kuna wafanyabiashara wengine wadogo wadogo ambao hawajui hizi fursa zinazotolewa na Mheshimiwa Rais.
Yeah.
Kweli.
Sasa ambaye hajui, ndio maana waziri akaelekeza kila mkoa kufanyike makongamano na yaandaliwe na maafisa maendeleo wa mkoa husika.
Sawa.
Na niwapongeze tu afisa maendeleo na afisa vijana, nadhani wako hapa, wamefanya kazi kubwa kuandaa kongamano, si kazi ndogo, lakini mpaka unaambiwa kwamba kesho linafanyika Kilimanjaro, maana yake wamejizatiti kweli kweli.
Yeah.
Na hiyo mimi ni washauri na niwaombe wafanyabiashara wote mkoa wa Kilimanjaro wote washiriki kwenye ile kongamano kesho, kwa sababu kutakuwa na maelezo mengi, kutakuwa na maelekezo mengi, lakini pia kutakuwa na mambo mbalimbali ambayo yataelezewa kuhusu manufaa yao. Si manufaa ya afisa biashara, kwa sababu afisa biashara yeye yupo, afisa maendeleo yupo, kazi yake ni kutengeneza mazingira mazuri na kufikisha taarifa kwa wahusika.
Sawa sawa.
Sasa atafikisheje? Tunafikisha kwenye redio kama hii kuwatangazia. Cha kwanza ni kuandaa jambo lenyewe. Kwa hiyo akaandaa hilo kongamano, na kongamano ndio sehemu sahihi ya kufikisha taarifa kwa watu wako. Redio wanaweza wasifikishe, wasipate wote, lakini hapa kwenye redio ni matangazo tunayatoa. Kwa hiyo kesho hiyo ni waombe kila mfanyabiashara anayejijua ni mfanyabiashara aje ajue ni namna gani atapata, kama hajapata kitambulisho cha mjasiriamali, cha mfanyabiashara mdogo mdogo, kama hajapata mkopo kupitia NMB, nadhani aje atakuta wa NMB watakuwepo, viongozi wa serikali watakuwepo, maafisa maendeleo wa kata watakuwepo, watendaji watakuwepo,
Sawa.
Viongozi wa SHIUMA.
viongozi wa SHIUMA wilaya na mkoa, viongozi wa halmashauri watakuwepo, afisa maendeleo wa mkoa atakuwepo na kamati zake zote. Maana yake pale ndiko kutakapoelezewa umuhimu wa kujiunga na SHIUMA, umuhimu wa kuchukua kitambulisho cha mjasiriamali, mfanyabiashara mdogo mdogo, umuhimu wa kukopa hizo fedha na namna gani wanaweza kukopeshwa kuanzia kiasi gani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo huenda kwenye kongamano hilo, maana fedha zipo.
Okay.
Alikuwa ananiambia afisa maendeleo kwamba fedha zipo, yani hata hawajachukua hata robo, fedha zipo.
Sawa sawa. Zipo. Sawa.
Kwa hiyo zinawasubiri wafanyabiashara wadogo wadogo waende wakachukue fedha hizo.
Okay.
Sasa kama wewe unahitaji fedha kwa ajili ya kukuza biashara yako ndogo kwenda biashara kidogo kubwa kidogo, wewe njoo kesho kwenye kongamano hilo ambalo litakuwa na viongozi wengi sana wa kiserikali, lakini pia viongozi wa SHIUMA. Kwa hiyo wao kazi yao ni kuja. Yaani wao hawana kazi nyingine yoyote.
Wafike tu.
Wakufike tu kwenye kongamano.
Kwa hakuna cha kiingilio wala nini.
Hakuna kiingilio.
Sawa sawa. Litafanyika wapi ile kongamano?
Kongamano linafanyika maeneo ya Mbuyuni pale, soko la Mbuyuni katikati pale.
Soko la, yani sokoni pale, ile soko lipya lile.
Maeneo ya kwa Jafari pale ndio kongamano litafanyika pale. Sehemu ya wazi kabisa.
Okay.
Kwa hiyo ukifika Mbuyuni tu umefika kwenye kongamano.
Okay.
Hata usipouliza mtu, ukifika pale tayari umeshapata picha.
Sawa sawa. Na nadhani mfanyabiashara anayetusikiliza.